Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Bana, tumekutana na 3D yupo kwenye msiba hapa. Habari yako kwanza?
Bwana, mimi niko vizuri alhamdulillah.
Pole kwa msiba.
Asante sana.
Labda taarifa za kifo cha marehemu Dida zilikufikia ukiwa wapi na zilifika kwa engo zipi?
Mimi taarifa nimeipata jana usiku na nimeipata tu katika mitandao. Ya, niliona nani ameposti Maulidi Kitenge. Ya, niliona ameposti. Kwa ndo basi nikafuatilia fuatilia nikajua ratiba na kila kitu. Nikasema nihudhurie kwa sababu Dida ni ndugu yangu sana, kwa sababu ukiachana na kazi yake alikuwa anafanya ya utangazaji, pia Dida alikuwa ni MC. Sasa kama ni MC, mimi ni mpiga picha. Kwa hiyo mara nyingi tulikuwa tunakutana sana katika sherehe mbalimbali. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya kazi hizo mara nyingi sana. Kwa hiyo imenigusa kidogo, nikasema na mimi nihudhurie.
Na nini hasa ambacho kilikuwa kinakuunganisha tofauti na kupiga picha tu?
Kiukweli tofauti na kupiga picha hakukuwa na kinachotuunganisha sana, yani zaidi ya kwamba mara nyingi sana katika sherehe zake mimi ndio nilikuwa mpiga picha. Yani mara nyingi sana tulikuwa tunakutana sana, labda yeye kapewa kazi ya UMC, mimi hapa nimepewa picha. Basi ndio hivyo, mara nyingi yani urafiki wetu ndio ulikuwa maeneo hayo. Basi na jingine ndio hivyo, kipindi kile alikuwa ananiita sana shemeji shemeji, basi.
Alikuwa kuita shemeji kwa Shilole.
Kipindi hicho ambacho tulikuwa tuko pamoja.
Okay? Na kama mshawahi kukaa ukiwa wewe na mpenzi wako wa zamani kwa maana ya Shilole, mkakaa sehemu moja na Dida, stories zilikuwaje?
Hamna story zaidi ya kucheka tu, story za kutaniana, kucheka hivi, hamna story mpya. Ndio hizo hizo za kibinadamu tu kawaida.
Umeiua hapo, hamna story. Kwa sababu atajwa Shilole au?
Hakukuwa na story. No, kwa nini ukimtaja Shilole kama ndo ni yule? Hamna shida yoyote. Hamna shida.
Labda ni kitu gani kizuri ambacho ushawahi kukiona kwa marehemu Dida unatamani ukiseme, kwa sababu labda alikufanyia kitu kizuri ambacho kilikufurahisha, lakini labda kuna kitu ambacho watu wanatakiwa kujifunza kutoka kwake.
Yuko real sana. Alikuwa yuko, yani ukiachana na mambo mengine yote, yuko real sana. Kuna watu katika haya maisha wanaweza wakawa na wewe kwa sababu labda uko kwenye position fulani ama uko kwenye sehemu fulani. Sijui kama umenielewa. Lakini utapotoka kwenye hiyo position, kuna watu na wenyewe wanakukataa. Sijui umenielewa? Mimi Dida nimekuwa naye katika hizo kazi ambazo mara nyingi katika MC yake nakutana naye, na mara nyingi amekuwa akinirecommend kwenye kazi zake. Labda sometimes anapata kazi ya UMC akasema bwana mpiga picha awe Romi. Hata kipindi niko na mke wangu aliyopita na mpaka sasa hivi kipindi ambacho tumeachana, still alikuwa na uwezo wa kwenda kunirecommend sehemu kwamba bwana mchukueni Romi. Kwa hiyo yani alikuwa yuko real, yani alikuwa sio kwamba ni mtu ambaye ana uwezo wa labda kwa sababu alikuwa sehemu fulani ndio nilikuwa nafanya naye kazi, lakini sasa hizi amesha nini basi nini basi. Yani hicho ndio kitu kikubwa ambacho kimenisukuma zaidi nikasema hapana, lazima nije hapa.
Mambo amekuja hapo.
Okay, Romi, kama ulivyosema, Dida alikuwa real. Kwanza pole kwa sababu mtu ambaye mmekutana naye maeneo mengi ya kazi ni ngumu kidogo kupokea taarifa kama hii.
Asante sana. Ndio.
Umesema yuko real. Wewe si mtu wa kwanza kusema ile neno. Yawezekana mtu yeyote ambaye yuko halisi anapenda mambo mema na amani itokee.
For real.
Umesema mmekaa mara nyingi mkiwa pamoja na dada Shilole, mtacheka, mtapiga story.
Ndio.
Mara baada ya changamoto kujitokeza ndoa yako, kuna chochote alikizungumza kama dada lakini rafiki yako?
Mimi last time ambayo katika mambo yaliyotokea hakukuwa na kikubwa tu alichozungumza zaidi ya kusema tu maisha lazima yaendelee, move on, fanya mambo yako, kitu kikiisha kimeisha, fanya mambo yako, fanya kazi zako, basi inshallah Mwenyezi Mungu anaweza kukujalia mbele huko, lakini hakusema kitu kikubwa sana.
Nini ambacho kilitingisha mahusiano yako na Shilole mpaka mkasema huyu kushoto huyu kulia?
Sasa tuojiani mambo ya msiba hapa kwa sababu tuko msibani, sio umeelewa kwa sababu gani? Tunatakiwa tuheshimu na tuheshimu na mahusiano yake ambayo yuko nayo kwa sasa hivi. Sasa tuanza kumzungumzia mtu ambaye tayari ameshakuwa na mahusiano yake mengine, anafanya mambo yake mengine, sio kitu kizuri, umeelewa? Mimi sina kwa kweli. Hapana, mimi sina.
Eti wanadai kwamba bado unasubiria chochote inaweza kutokea, hata dodo ikadondoka kwenye mwarobaini, kwa maana Shilole akarudi kwenye mikono yako.
Hapana, zamani ndo nilikuwa nasubiria, lakini sio sasa hivi. Zamani miaka hiyo. Unajua tulishakuaga zamani, lakini sasa hivi hapana tena. Sina ninachosubiri. Ni vile tu nasubiri tu Mwenyezi Mungu anilete mtu sahihi. Sijui umenielewa bwana. Mwenyezi Mungu anilete mtu sahihi kwa sababu sitaki tena kukurupuka. Sijui umenielewa.
Maana unaweza ukakutana na mtu ukajua O, kumbe sio O, ni zero. Kwa sababu zero na O waga zinafanana. Kwa hiyo unaweza kukutana na mtu ukajua huyu ni O, kumbe ni zero. Kwa hiyo sasa hizi nipo kidogo katika kutulia, kutafakari maisha, yaani hivyo nipo katika kutulia kwanza.
Kwa maana dada Shilole, kwa maneno yako ambayo umeyasema hapa, hutakiwi kukurupuka. Unataka kuniambia kwamba ulikurupuka?
Kwamba kufanyaje?
Yaani
Ano? Sikukurupuka, ndio maana tulikaa. Ndio maana tulikaa, tumekaa. Ndio maana tulikaa. Sikukurupuka. Tulikaa, imetokea tu kwamba mambo yameisha, yameisha. Very simple.
Lugha ya kiwanaume sana hiyo brother Romy. Tukatae tukubali, mwanaume yeyote kukubali ukweli na kuendelea na maisha mengine ni ishu kubwa sana. Umezungumza mambo kwamba unaweza ukatarajia ni O kumbe sifuri. Simaanishi tuzungumze ubaya wake, lakini tuna kipi cha kujifunza kama kijana kupitia wewe? Tupo na wewe leo hapa. Una kipi cha kutuambia vijana?
Mimi vijana, kitu kikubwa cha kuwaambia vijana wenzangu, au sijui mimi nimezeeka, I don't know.
Ya, kwa experience yako. Na akija
Lakini vijana wenzangu mimi bwana, kikubwa cha kuwaambia, hakuna kitu kibaya kilichowahi kuumbwa kwenye hii dunia kama umaskini.
kama
Umasikini. Kwa hiyo kadri unavyoishi, pambana sana uondoe kitu umaskini kwenye maisha yako ama kwenye familia yako. Yaani pambana sana kuondoa umaskini. Hicho ndio kitu pekee ambacho naweza nikakaa leo nikamwambia kijana mwingine yoyote kwamba umaskini ndio kitu cha kupambana nacho kuliko kitu kingine chochote. Achana na mapenzi, sijui ndoa, sijui nini, yani vyote hivyo viweke pembeni. Vitu vingi vinatokea kwenye maisha yetu, viwe negative ama positive, lakini umasikini huwa ndio chanzo cha kwanza cha usababishaji wa hivyo vitu. Kwa hiyo kikubwa cha kuambia vijana ni hivyo, tupambane. Kama wewe ni cameraman, kuwa cameraman kweli, fanya kazi. Kama wewe ni mtu wa media, fanya kazi kweli kweli, dereva, sijui mnauza, yani pambana sana, uwe na hela yako mfukoni.
labda kwa kusema umasikini, labda ulivyokuwa kwenye ndoa yako, kuna kitu chochote cha ukatili wa kindoa ulifanyiwa kisa ni masikini?
No, kiukweli sijawahi. Ni iko ni kitu ambacho nimejifunza kadri tu ninavyokuwa tu. Lakini kusema sijui kwenye ndoa sijui nimefanyiwa sijui kwa sababu ya maskini, hapana. Lakini nimejifunza kadri ninavyokuwa, yani kadri ninavyopata matatizo nagundua lile tatizo limetokana na hela. Tatizo lolote tusiachane na ile ndoa. Yani kila tatizo nilikutana nalo, hii kwa sababu nilikuwa sina hela. Sasa kadri ninavyozidi kukua nikaja nikagundua kwamba hela
Ndio kila kitu.
kila kitu kwenye hii dunia.
Inawezekana ungekuwa na hela ungekuwa na Shilole.
Mimi ningekuwa na kwa ngoja, kwa nini Shilole aliona watu wengi wenye hela zamani? Alikuwa anaona watu wengi wenye hela. Shishi sio mtu wa hela.
Umesema sasa hivi uko kwenye kutafakari na kuangalia nani labda anaweza kuwa sahihi. Labda pengine unaweza kutuambia labda ni sifa za aina gani za mtu ambaye sasa hivi wewe unaweza kuona kwamba huyu anafaa kuwa mwenzio, yani ili tujue kabisa unahitaji mtu wa aina gani.
Mimi napenda mwanamke mzuri anayependa dini, dini tu. Unajua mwanamke akishakuwa na dini basi, dini tu yoyote, awe na Kristo, Muislamu, dini yoyote anayoiamini lakini awe anaiamini kweli. Mimi hiyo ndo nitakuwa niko tayari kufanya hivyo.
Neno lako la kumalizia kutokana na msiba huu ambao tunao na tunatarajia kwenda kumpumzisha mwenzetu majira ya saa 10 kwenye makaburi ya Kisutu.
Mimi nimesikitika, nimesikitika sana kwa sababu kwa upande wangu nimepoteza mtu ambaye mara nyingi sana alikuwa ananirecommend kwenye kazi. Kwa sasa hivi sasa sijajua itakuwaje, lakini mara nyingi kazi zake nyingi alikuwa nafanya naye. Kwa kikubwa ni kuombeana, kingine ni kuishi kwa amani, sio umeelewa, upendo, sio umeelewa eh? Basi kama mtu unamwambia, kama una mtu unampenda mwambie leo, usisubiri kesho, maana kesho yetu ni fumbo. Umeelewa? Kwa hiyo tuishi kwa upendo. Yani kikubwa ndio hicho, upendo, amani, yani kila kitu kipo sawa tu.
Asante.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.